Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi alladhi kana yad'u Allah azza wa jalla qailan allahumma inni as'aluka ilman nafiyan wa qalban khashiya. Wa kana yasta'idhu billahi azza wa jalla qailan wa a'udhu bika min al-ilmi la yanfa wa min al-qalbi la yakhsha. Ashhadu an la ilaha illa Allah liwahidul qahar wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji, kwa mara nyingine tena nimekuja mbele yenu katika kukumbushana yale ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu yaliyopo katika dini yetu ya Uislamu. Na hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameturidhia sisi tukumbushane, na ndo maana katuweka katika fungu ya umma uliokuwa bora, kwa sababu taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwa sababu tunaamrishana mema na tunakatazana maovu. Kuna klipu ambayo inatembea sana mitandaoni, klipu ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, kiongozi wa Waislamu Sheikh Alhadi Musa, akiwa katika jukwaa la kampeni akielezea maswala mengi na mengineyo. Kauli ambazo alizungumza Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, kiongozi wa Waislamu, ni kwamba
Hakuna mitano kwanza, kuna mitano tena ya Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, mitano kwanza ishindwe, ishindwe tena na iregee kwa jina la Yesu. Lakini kilichopo mbele yetu ni mitano tena ili uweze kukamilisha kazi yako. Na leo Mheshimiwa Rais, nitaomba dua ya kipekee kabisa. Nitaomba dua kwa jina la Yesu na kwa baraka za Mtume Muhammad.
kitendo hichi ni kitendo ambacho kinatuaibisha sisi Waislamu ambao ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa kweli tunafahamu kwamba kuna maslahi binafsi na kuna maslahi ya umma. Tatizo iliyopo ni watu kukusanya vitu hivi viwili na kutembea navyo. Kama wewe unahitaji maslahi binafsi, simama kwenye maslahi ya nafsi yako. Na kama unahitaji maslahi ya umma, simama kwenye maslahi ya umma, fanye kazi kwa ajili ya umma. Kwa shekhe kiongozi kama huyu, kauli aliyoizungumza ni makosa. Shekhe wetu amekosea, na makosa aliyofanya huyu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Alhadi Musa, shekhe amefanya kitu kinachoitwa tashabuhu bin nasara, kujifananisha na manasara, jambo ambalo katika Uislamu sisi hatukubaliani nalo na tumekatazwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katukataza kabisa kwamba tusishikamane na watu hawa, yani tusijifananishe. Katukataza kwamba tusijifananishe na manasara. Lakini watu leo wanadhihirisha na kumwambia Allah, kauli uliyosema wewe, innama yakhsha Allahu min ibadihi ulama, kwamba watu ambao wanamcha Allah katika waja wa Mwenyezi Mungu ni mashekhe. Leo baadhi ya mashekhe wanamdhihirishia Allah kwamba hii kauli sisi hatuhusiki nayo. Kwa maana hiyo wanaona Mwenyezi Mungu kuzungumza wanachioni ni wacha Mungu, wao wanadhihirisha bayana kwamba sisi hatuhusiki na ucha Mungu. Ndo kinachoendelea hivi sasa. Shekhe alifanya tashabuhu bin nasara. Shekhe amekosea kitendo cha kutamka kwamba
Mheshimiwa Rais, mitano kwanza ishindwe, ishindwe tena na iregee kwa jina la Yesu.
mitano kwanza ilegee kwa jina la Yesu. Hii kwa jina la Yesu ni kauli ambayo haifanani Uislamu wetu, yani haiendani na mila ya Uislamu wetu.
Lakini cha ajabu, shekhe kama kiongozi anatumia kauli hii kwenye jukwaa. Ni jambo ambalo linatuaibisha sisi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kuona kwamba sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume na Uislamu ni dini ya Allah, kesha turidhia sisi na katupa nafasi ya kuutangaza Uislamu, basi hatuone hofu kurekebisha makosa pale yanapotokea. Nikiwa kama shekhe na sharifu katika Uislamu, sioni shida kukumbusha na kurekebisha baadhi ya matatizo ambayo yapo katika jamii ya Kiislamu. Shekhe wa mkoa amefanya kosa, ni jambo ambalo halifanani Uislamu. Shekhe kafanya kosa. Hii tashabuhu bin nasara, huku kujifananisha na manasara, kunatueleza moja kwa moja kwamba man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na kaumu yoyote basi na yeye ni miongoni mwao. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kitendo cha shekhe kusimama na kuzungumza kwamba
Nitaomba dua ya kipekee kabisa. Nitaomba dua kwa jina la Yesu na kwa baraka za Mtume Muhammad.
kwa jina la Yesu nafanya dua kwa jina la Yesu, ili jambo ni jambo ambalo katika Uislamu sisi hatuhusiki nalo, kwa sababu Wakristo wao wanapomuomba Mungu wanasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wao hawamaanishi kuwa wanafanya tawasul, bali Wakristo wao wanamuomba Yesu moja kwa moja. Iweje wewe Muislamu na wewe uchukue nafasi hii useme kwamba kwa jina la Yesu naomba dua, kwa jina la Yesu mitano ilegee? Ni jambo ambalo haliendani na mila ya Uislamu wetu. Kwa maana hii, pengine unaweza ukasema kwamba ulikuwa unafanya tawasul. Tunafahamu kwamba tawasul inagawanyika migawanyiko miwili. Kuna tawasul bil amal na kuna tawasul bidhat. Tawasul bil amal ni kumuomba Allah kupitia matendo mazuri, matendo mema ambayo ulifanyiza. Unaambia Allah, nakuomba kupitia matendo yangu haya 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 mazuri, basi naomba unipokelee maombi yangu, unikidhie haja yangu. Na tawasul bidhat ni kumuomba Allah kupitia watu wema. Ushaelewa eh? Kupitia watu wema. Sasa pengine utakuja kusema kwamba mimi nimefanya tawasul bidhat, namuomba Allah kupitia jina la Yesu. Lakini tufahamu kwamba hapa kuna ikhtilafu. Tawasul bil amal haina ikhtilafu yoyote, lakini hii tawasul bidhat kuna maulama ambao wao wanasema kwamba kufanya tawasul bidhat ni shirki. Wanakataa kabisa kwamba hata ikiwa ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam uwezi ukafanyiza jambo hili. Na hawa maulama wengine wanasema kwamba tawasul bidhati ni jambo ambalo halina shaka ndani yake, lina kheri, kwa sababu unamuomba Allah kupitia waja wema, kupitia watu watukufu, watu maswalihin. Ndugu zangu Waislamu, lakini pamoja na kwamba kuna tawasul bil amal wa tawasul bidhat, kwamba kuna kumuomba Allah kupitia matendo mema na kuna kumuomba Allah kupitia waja wema, pia vile vile hawa maulama ambao wanakubali tawasul bidhati, wanakubaliana nayo, hawakubaliani na kufanya tawasul ambayo ni tashabuhu bin nasara. Hawakubaliani na tawasul ambayo ni ya kujifananisha na manasara, kwa sababu manasara wao wanamuomba Isa, wanamuomba Yesu wakiwa na yakini kwamba Yesu ndiyo Mungu wao, na wao wanamuomba yeye awakidhie mahitaji yao. Sasa wewe Muislamu ukifanya tawasul ambayo ni tashabuhu bin nasara, tawasul ambayo ni ya kujifananisha na manasara, utakuwa umepingana na kauli ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na pia vile vile utakuwa umeingia katika mtihani mzito ambao Allah anasema lan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a milatahum, hawatokuwa radhi Mayahudi na Manasara mpaka mfuate mila zao. Maana yake kwamba ili wao Manasara waridhike na tabia zenu Waislamu, wao Manaswara wawapende nyinyi Waislamu, lazima mfuate mila zao. Na ndo mtihani uliopo hivi sasa, matatizo yameanza kudhihiri Kuona kiasi ambacho watu katika viongozi wa Kiislamu wanaingia katika mtihani huu. Mwenyezi Mungu atunusuru na atujalie mwisho mwema. Siku chache zilizopita, shekhe wetu kiongozi wa mkoa kawaonya Waislamu wasiingie katika mtihani huu.
Kwamba kila mtu sasa atakuwa anamfanyia kampeni mgombea mwenzake. Jambo hili ni jambo la hatari sana ambalo tunalikemea. Tunalikemea kwa nguvu zote kwamba viongozi wa dini wasitumike. Tunaelewa kwamba hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi ana kofia ya kugombea urais, lakini wakati huo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake imefanya mambo mengi mazuri, lakini bado hatuwezi kusimama kama viongozi wa dini kwenye majukwaa kuzungumzia mambo hayo ndani ya misikiti yetu au ndani ya makanisa yetu, pamoja na mazuri ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyafanya. Lakini kwa kufanya hivyo tunaona kwamba si jukwaa sahihi. Kufanya hivyo si jukwaa sahihi, pamoja na mazuri ambayo Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya. Kwa hiyo sisi kwa umoja wetu, viongozi wa dini wote wa kamati zile za amani na kwa ujumla wake, hatupendezwi na tabia ambayo inaanza kujitokeza sasa ya kuona kwamba maaskofu au mashehe au mapadri au maimamu kusimama kwenye maeneo yao ya ibada, nyumba za ibada, kufanya kampeni na kumtaja mgombea yoyote kwa namna yoyote ile. Kufanya hivi kunahatarisha amani.
Lakini leo cha ajabu, siku chache zilizopita kadumbukia katika huu mtihani. Yeye kasimama jukwani
Hakuna mitano kwanza, kuna mitano tena ya Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, mitano kwanza ishindwe, ishindwe tena na iregee kwa jina la Yesu. Lakini kilichopo mbele yetu ni mitano tena ili uweze kukamilisha kazi yako. Na leo Mheshimiwa Rais, nitaomba dua ya kipekee kabisa. Nitaomba dua kwa jina la Yesu na kwa baraka za Mtume Muhammad. Sasa ole wao watakaomchezea Mheshimiwa Rais na timu yake na viongozi wake, watashindwa vibaya sana kwa nguvu za watukufu wawili hawa. Tuombe.
kwa jina la Yesu na kwa jina la Yesu. Nafanya hivi kwa jina la Yesu, nafanya hivi kwa jina la Yesu. Haya ni makosa shekhe, hayaendani na mila zetu sisi Waislamu. Lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnazungumza mambo ambayo hamfanyishi? Ataamuruna nnasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Mnaamrisha watu wafanye mema, mnawaonya watu wafanye mazuri, na nyinyi mnasahau nafsi zenu, na ili hali nyinyi ndo mnaosoma vitabu hivi. Mna akili nyie? Tunajua kwamba shekhe ulitaka kufanya siasa, na hiyo ni siasa. Hatuwezi kukukataza wewe usifanye siasa, lakini tujitahidi basi. Kama ni siasa tufanye siasa. Fanya viwili hivi basi, jitahidi sana kutokufanya mwingiliano wa mambo, kwa sababu dini ni dini ya Allah na siasa ni siasa ya wanadamu. Sheria za dini ni sheria za Allah na sheria za siasa ni sheria za wanadamu. Kwa hiyo mambo haya mawili hayawezi yakaenda sawa, lazima moja itakuponyoka. Na unaweza ukaona ya dunia kama hii ya wanadamu siasa, ukaona maslahi yake duniani ni mazuri makubwa, yana mvuto, unaweza ukaharibu ya dini kwa sababu unajiridhisha katika masuala ya ulimwengu. Tumche Allah, tumche Allah na tuusimamie Uislamu kama ulivyo Uislamu. Kwa kweli inasikitisha na inaleta aibu. Mimi nazungumza hili nikiwa na maumivu makubwa sana kwenye moyo wangu, nikiwa kama mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad, nikiwa kama Muislamu ambaye nimeusoma Uislamu na nikauelewa.
Jambo hili linaniumiza. Kwa hiyo naleta ujumbe huu kwa lengo la kuwafahamisheni kwamba alichokifanya shekhe sio sahihi, kakosea. Kwa hiyo tuchukulie ni makosa yake kayafanya, na tuuache Uislamu kama ulivyo Uislamu. Allah aunusuru Uislamu na Waislamu wote duniani, na pia Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe ni watu wenye kuwa na mwisho uliokuwa mzuri. Amina ya Rabbil alamin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mafatihul Jinan TV, nuru ya Uislamu.